Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabb irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Qala Allah ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim: tabaraka alladhi ja'ala fi as-sama'i buruja wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan Rasulullah. Qala al-habibu al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallama: ma min yawmin jadidin tala'at alayhi ash-shamsu illa wa huwa yunadi an ya ibna Adam ana khalqun jadidun wa ana ala amalika shahid faghtanim minni fa innani lan a'uda ilayka ila an taquma as-sa'a. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutukusanya hapa tukiwa wazima wa afya na tukadiriki kutumia wakati huu kwa ajili ya kukumbushana yenye manufaa nasi katika dunia hii na akhera tunakokwenda. Leo nimeamua tukumbushane jambo moja muhimu, tunalifahamu lakini tumelisahau: matumizi ya wakati na mfumo ambao mwanadamu yoyote mwenye akili huwa anapaswa kuutumia wa kuvuna, kupata faida ndani ya wakati anaoishi. Kwenye Qur'ani tukufu, Suratul Laili, ambayo imeanza kwa viapo, Allah ameapa: wal-laili idha yaghsha wan-nahari idha tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal-untha inna sa'yakum lashatta. Jawabu ya kiapo ni hii aya inasema inna sa'yakum lashatta. As-sa'yu ni ile mihangaiko ya mtu na shughuli zake anazofanya kwenye kila saa 24 za uhai wake. Ukipita usiku halafu ukapita na mchana, hiyo ndo siku moja imeisha. Kwa hiyo katika idadi ya siku ulizopangiwa kuishi inakuwa moja imeshaondoka. Kesho yake unaingia tena usiku, unamaliza na mchana wake, siku ya pili imeondoka. Lakini siku ikiondoka, si kama imeondoka tu bure, itakuwa kwako imeondoka hii siku na faida au imeondoka na hasara. Sasa hizi dakika kuenda, ndo ninachotaka nikumbushane na nyinyi, tufahamu thamani ya wakati na tunufaike nao. Nimesoma hapa mwanzo aya za Qur'ani, kwa mfano aya nambari 61 na 62 za sura 25. Allah amesema tabaraka alladhi ja'ala fi samai buruja wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira.
Ametukuka Mola ambaye mbinguni kaweka buruji, vituo ambavyo zinapita hizi falaki. Kaweka Allah vituo, akajalia katika maeneo haya yaliyo chini ya mbingu jua na mwezi wenye kutoa nuru. Jua ni kama taa, kama mnaona linavyotuangazia mchana, likitoka jua kunakuwa kweupe, usiku ndo linaenda kuzama. Sasa hivi nuru hii inaondoka, tunakuwa kizani usiku. Unapita usiku, kesho yake jua linachomoza mashariki linaenda magharibi, tunapata mchana. Likitua unaingia usiku. Kwa hiyo ni Allah ndo kaumba katika maumbile ya ulimwengu huu, kwenye ardhi yetu hii ndo akatuwekea usiku na mchana. Ni athari ya nyendo ya hivyo viumbe vikubwa vilivyoko angani kama jua na vingine vinafanana na jua. Usiku na mchana unapatikana hapa kwenye ardhi yetu tu, huko kwengine hakuna usiku na mchana. Kwa hiyo aliyetufanyia hivyo ni mtukufu sana, Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa alladhi ja'ala al-laila wan-nahara khilfatan, Allah aliyetengeneza buruji akaumba na viumbe vikubwa huko angani, ndiye aliyejalia usiku na mchana vinapishana nyakati mbili hizo, usiku na mchana. Liman arada an yadhakara au arada shukura, kwa mtu yoyote anayetaka kuwa na mazingatio kwa kubadilika na usiku na mchana, basi azingatie. Au anayetaka kumshukuru Mola wake kwa kunufaika na usiku na mchana, akafanya mambo mazuri yenye faida, na afanye hivyo. Nikanukuu na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, inasemekana ni hadithi al-Qudsi. Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, ma min yawmin jadidin talat alayhi shamsu, hakuna siku mpya duniani inayochomokewa na jua kama hii Jumamosi tulionayo leo, isipokuwa ikianza siku huwa inatangazia duniani. Hata kama sisi hatusikii hilo tangazo, lakini siku inaongea kwa lisanul hali, inasema pale inapoanza siku, Ibn Adam, ewe mtoto wa Adam, ana khalqun jadidun, mimi ni kiumbe mpya. Wa ana ala amalika shahidun, na mimi ni shahidi kwenye utakayoyafanya. Yani mimi ndo shahidi wako kwenye amali zako utakazozifanya ndani yangu. Faghtani minni, basi nufaika na mimi. Siku inakwambia we binadamu, nufaika na mimi. Fa inni lan auda ilaika ila an takuma saa, mimi nikiondoka leo sitorudi tena kwako mpaka kitasimama kiyama. Maana ya maneno haya ni kwamba leo tuko kwenye siku inaitwa Jumamosi, lakini Jumamosi hii tulionayo leo haifanani na Jumamosi zote zilizopita huko nyuma, na haitafanana na Jumamosi nyingine zitakazokuja huko mbele. Kila siku ambayo inakuja kwako, hiyo ni siku mpya. Maana ya maneno sema, Ibn Adam, ewe mtoto wa Adam, ana khalqun jadidun, mimi ni kiumbe mpya. Siku inakwambia mimi ni kiumbe mpya. Wa ana ala amalika shahidun, na mimi kwenye utakayoyafanya ndo nitakuwa shahidi wako. Kwa hiyo siku ni shahidi. Faghtanim minni, basi ewe binadamu nufaika na mimi. Fa innani lan auda ilaika, kwa sababu mimi nikiondoka hapa sitorudia tena kwako, ila an takuma saa, mpaka kiyama kitasimama. Kwa maana hiyo, tangu tuingie kwenye mchana wa Jumamosi ya leo na usiku wa Jumamosi tulioumaliza, maana kwenye Uislamu siku inaanza usiku. Huo usiku tuliolala jana ndo ulikuwa unaitwa usiku wa Jumamosi, Lailatu Sabti, na huu mchana ndo mchana wake, yaumu sabti. Magharibi tunakokwenda inaanza siku nyingine, siku ya Jumapili, hiyo itakuwa ni Lailatul Ahadi, na mchana wake ndo utakuwa yaumul ahadi. Kwa hivyo siku hii ni siku mpya kwetu, kwa sababu siku inapokuja duniani ni kama karatasi ya buku au kitabu, karatasi mpya ambayo haijaandikwa. Kwa hiyo ikianza siku na sisi tukiamka kwenye hiyo siku, tunaanza mihangaiko yetu, shughuli zetu. Midomo inaongea, miguu inatembea, mikono inashika, akili zinafikiri, tunafanya mambo mengi, ndo amali zetu hizo. Kwa hiyo amali za mtu alizozifanya kwenye siku, siku ikiisha ndo kama ukurasa umekunjuliwa mwingine. Tuliyoyatenda kwenye Jumamosi hii ya leo mpaka ikisha Jumamosi, rekodi yake inawekwa pahala mbali, kwenye ukurasa mbali. Haya kayafanya fulani ibni fulani au fulani binti fulani siku ya Jumamosi ya tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani, pahala fulani. Haya hayatofanana na Jumamosi nyingine iliyopita, wala hayatofanana na Jumamosi nyingine itakayokuja. Kwa hiyo kila siku uliowahi kuishi wewe juu ya dunia ina ukurasa wake, na ulioyafanya ndani ya hiyo siku yametunzwa vizuri kwenye ukurasa huo. Kwa hiyo siku ndo inakuambia we binadamu, wacha mchezo, wacha upuuzi, nufaika na mimi, kwa sababu mimi ndiyo shahidi wako kwenye unayoyafanya wakati mimi nipo. Nikiondoka mimi ndo ninaondoka na kazi zako ulizozifanya ndani yangu. Siku ya Kiyama, siku nayo ni shahidi miongoni mwa mashahidi. Faghtanim minni, basi ewe binadamu nufaika nami. Fa innani lan auda ilaika, kwa sababu mimi nikiondoka sitorudi tena kwako, hunioni tena mimi, ila antakuma saa, mpaka kiyama kitasimama. Kwa hiyo Qur'ani Suratul Laili, Allah ameapa kuwapia usiku na mchana, kama ilivyoanza sura walaili idha yaghsha, ninauapia usiku unapofunika kila kitu kwa kiza chake. Usiku ni kama nguo, kama sitara. Watu wote wenye mambo yao wanayafanya ndani ya usiku, wamejistiri. Kwa hiyo anauapia usiku kwa sababu usiku una mambo yake, na shari nyingi za watu wenye shari huwa zinatendeka wakati wa usiku. Wezi mara nyingi wanapendelea wakati wa usiku, wachawi wanautumia vizuri wakati wa usiku, wacha Mungu pia wanautumia vizuri wakati wa usiku, wakatengeneza faragha baina yao na Mola wao kwa kusali, kusoma Qur'ani na ibada mbalimbali. Usiku ni wakati wa faragha na wakati wa stara. Kwa hiyo Allah ameuapia usiku, idha yaghsha, unapofunika vitu vyake, vitu vyote vinakuwa vimestirika ndani ya giza la usiku. Wanahari idha tajalla, ninauapia na mchana unapoweka wazi kila kitu, ukakifichua ukakidhihirisha, kikawa kinaonekana. Kwa hiyo usiku unaficha, mchana unafichua. Viapo viwili kaapa Allah, kauapia usiku akauapia na mchana. Kiapo cha tatu akajiapa yeye mwenyewe, wama khalaqa dhakara wal untha, ninamuapa aliyeumba katika ulimwengu huu vitu vyote viko dume na jike, dume na jike. Sisi wanadamu tuko hivyo, wanyama wako hivyo, mimea au miti iko hivyo.
Wadudu, wanyama, hivyo hivyo, na hata tusivyovijua viko viwili viwili. Kwa hiyo aliyeweka kanuni ya uhai na muda ukawa unaendelea, viumbe bado wakawa wanazaliana, kajiapa yeye aliyefanya mambo hayo. Walioishi mwanzo huko walilima wakala, na sisi tuliopo leo tunalima tunakula. Walilima watu mpunga na ndizi zamani, mpaka leo mpunga unalimwa, watu wanakula ubwabwa, wanapanda ndizi, wanakula ndizi. Uhai unaendelea kwa sababu ya kuumbwa vitu viwili viwili. Fatiru samawati wal ardi, Allah anasema ndiye muumba wa vitu vilivyoko mbinguni na vilivyopo ardhini. Jaala lakum min anfusikum azwaja, Mola muumba amekujalieni nyinyi wanadamu mko wanaume na wanawake. Wa minal an'ami azwaja, hata wanyama kawaumba madume na majike. Yadhraukum fihi, anakuzalisheni munaongezeka kwa sababu ya kupatikana mbegu mbili. Theory ya maisha na kuendelea kwa uhai ni kuwepo reproduction, uzazi. Kwa hiyo Allah anakuleteni duniani kwa kupitia njia hiyo. Laisa kamithlihi shay'un, Allah yeye hafanani na chochote katika mnavyovijua. Wa huwa samiul basir, na yeye anasikia na anaona. Kwa hiyo nyinyi viumbe mpo hapa kwa malengo maalum. Mambo yenu yanahifadhiwa kwa kupitia usiku na mchana. Kuna siku mnakokwenda mnaenda kupewa record au ripoti ya kazi zenu mlizofanya duniani tangu ulipozaliwa. Utakuwa una msamaha kwa sababu umekuja mdogo, huna akili. Ukianza kupata umri wa taklifu, ushakuwa mukallafu, uwe mwanamme au mwanamke, akili yako ishakaa sawa. Sasa unaanza kupata majukumu, unapewa amri, makatazo, unajulishwa halali na haramu, ujue dhambi na thawabu, mpaka unakufa. Uliyoyafanya yote yamehifadhiwa, kila siku ina maelezo yake. Kwa hiyo hizo siku ulizokwisha kutumia mpaka leo, ulioyafanya yote yanajulikana, yameandikwa, na utakayoendelea kuyafanya kwenye siku zijazo yatajulikana, kwa sababu yanahifadhiwa kwa maandishi. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu tunakidhibiti kwa maandishi. Kwa hiyo kauapia usiku, akauapia na mchana, kwa sababu humu ndimo mnamo kumbukumbu za matendo yenu. Siku zenu zinahesabiwa pamoja na kazi zenu, amali zenu mnazozifanya. Wama khalaqa dhakara wal untha, akajiapa na yeye aliyeumba kidume na kike. Hiyo ndo siri ya kuwepo kwenu hapa duniani. Mnakuja, kila mmoja kapangiwa muda wake. Anayemaliza muda anaondoka kwa kufa, wengine wanazaliwa. Dunia bado inaonekana ina uhai, wanazaliwa wanaozaliwa, wanaomaliza muda wao wanafariki. Kajiapa yule anayefanya hivyo Allah, kakuumbeni madume na majike, mnazaliana. Sasa theory ya maisha ndo iko hapo, na siri na sababu ya maisha ni mtihani. Na ili papatikane matokeo ya watahiniwa, lazima pawe panatunzwa kumbukumbu. Mambo yenu yanahifadhiwa, hayapotei bure, kwa sababu mambo yenu yanahifadhiwa na kuna siku mtakwenda kupewa matokeo. Allah ndo akasema aya ya 4, inna sa'yakum la shatta, hakika matendo yenu binadamu yanatofautiana sana. Yanatofautiana kwanza kwenye makundi mawili. Mambo yenu yanatofautiana kwenye namna mbili. Nyinyi mko wazuri na wabaya, waumini na makafiri, wenye kutenda mema na wenye kutenda maovu. Hiyo moja. Tofauti moja ni kwamba kuna imani na kufuru. Lakini tofauti ya pili, Huku kwenye imani watu hawafanani, na huku kwenye kufuru pia watu hawafanani. Yani la tastawi alhasanatu wala sayyi'a, mema hayafanani, sio kwamba yote yako sura moja, hapana. Watu wema wanatofautiana matendo yao na ule utendaji vile wakitenda, uzuri wa kazi zao pia unatofautiana. Alivyosema inna sa'yakum la shatta, nyinyi binadamu kama binadamu kwa maumbile mmeumbwa sawa, lakini kwenye vitendo mnatofautiana, nia zenu na matendo yenu tofauti. Kwa hiyo kuna wazuri na wabaya, au waumini na makafiri, wanaotenda mema na wanaotenda maovu. Tofauti moja hiyo. Akafafanua Allah kwa kusema fa amma man ata wattaqa wa saddaqa bil husna, hao ndo watu walio katika kundi la waja wema. Man ata wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyasiruhu lilyusra, mwenye kutoa alivyopewa akawa na tabia ya uchamungu na yale yaliyoagizwa akayatekeleza. Sadaka bil husna, atasdiq manake ni kupractice, kuyafanyia kazi. Ukiambiwa swali unaswali, unajua hii ni amri nimepewa na lazimika niitekeleze. Usiibe maana yake usiibe, na ufahamu nikiiba nitakuwa nimefanya kosa, napata dhambi. Usiseme uongo, maana yake udhibiti ulimi wako. Ukiutumia vibaya ulimi wako utakupelekesha pabaya. Maneno pia unayotamka yanaweza kuwa ni maovu. Kwa hiyo tasdiq, saddaqa bilhusna ni mtu ambaye anajua nimeambiwa nini, nimekatazwa nini, nini kinapendeza, nini hakipendezi. Huyu ndo anakuwa kayasadikisha mazuri yaliyohubiriwa kwake. Fa amma man ata, ama atakayetoa, yani kama Allah kakupa neema, basi hiyo neema ina maagizo yake, kakuagiza vipi uitumie. Kwa hiyo i'ta ni kutoa. Kama umepewa mali, umepewa pia na maelekezo ya vipi umiliki na utumie hiyo mali. Kama umepewa ilmu, umepewa maelekezo vipi unufaike na elimu yako na uifanyie kazi. Kama umepewa madaraka ya uongozi, vipi usimamie dhamana yako, utende haki na uadilifu. Kwa hiyo kutoa si lazima iwe mali tu, kwamba neema aliyokupa Mola wako kama alivyosema, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, neema yoyote aliyokupa Mola wako isimulie, yani wanufaike wengine kwa kile ambacho wewe umepewa. Una elimu, wewe mmoja unayo elimu, lakini itakuwa una deni ikiwa elimu yako haikuwanufaisha wengine. Wewe umepewa uongozi, we kiongozi, lakini utakuwa una deni ikiwa uongozi wako haukuwa na faida kwa wanaoongozwa. Wewe utakuwa umepewa mali, lakini ujue mali umepewa wewe, isipokuwa utakuwa una deni endapo utakosea instructions za matumizi ya mali yako. Kwa hiyo Allah kasema watakaoamini, watakaotoa walivyopewa, wakawa na tabia ya takwa, uchamungu. Uchamungu ni kufuata utaratibu uliopangiwa. Hili fanya unafanya, hili wacha unawacha, hili zuri ulipende, hili baya ulichukie. Huo ndo uchamungu. Atakayefanya hivyo, wasaddaqa bilhusna, alafu na yale yaliyoagizwa mtu akayatekeleza. Kembeo hii thawabu, manake hiyo thawabu ndio inayotafutwa siku ya Kiyama. Ujitume kufanya mambo yenye thawabu. Ukiambiwa hii dhambi, manake hilo jambo ni baya, utahadhari usije ukafanya. Hii dhambi ndiyo itakayowapeleka watu motoni siku ya hisabu. Kwa hiyo kusadikisha mazuri kwa vitendo ni kujua kupanga na kuchagua.
Ufanye lile linalo faida na uachane na lile lisilo na faida. Watakaoishi hivyo, Allah anasema fasanuyasiruhu lilyusra, nitamrahisishia mtu huyu iwe kuishi kwa maisha ya dini ni wepesi kwake. Kuna jambo la kiufundi, lugha iliyotumika inaelezea. Allah akasema man a'ta wattaqa wa saddaqa bilhusna. Hili liko upande wa kiumbe wake. Kiumbe ndiye ambaye anatakiwa awe na tabia ya i'ta, taqwa Allahi na atasdiqu bilhusna. Kiumbe akijitahidi mwenyewe kuvaa tabia njema hizi, Allah yeye kajiweka mwisho muumba, asema fasanuyasiruhu lilyusra. Ina maana kuna mambo Allah kayaumba, katuumbia, hatuna uwezo nayo wala hatuna khiari nayo, lakini kuna mengine yapo kayaweka, hayo kayataka tuyafanye sisi. Ndo mtihani wetu ulipo. Inna hunaka umurun qad arada Allahu bina wa umurun qad arada Allahu minna. Kuna mambo kwenye maisha tunayoishi Allah katuumbia mwenyewe, hatuna namna ya kuyakwepa, hatuna ufundi nayo. Kakuumba mwanamme, we ni mwanamme, una majukumu yako kwa ujana dume wako. Kakuumba mwanamke, we ni mwanamke, una majukumu yako kwenye ujana jike wako. Kakuumba ili uishi, unahitaji chakula, una khiari, lazima utafute chakula ule. Kakuumba unahitaji usingizi ili upate mapumziko, urefresh mind. Huwezi kukwepa hilo swala, usingizi utakuja, utalala. Haya mambo umepangiwa kimaumbile, umeumbiwa. Lakini kuna mengine kad arada Allahu minna, Allah hayo anaangalia, anataka tuyatende sisi. Kuwa mwema au kuwa mbaya, hili unalitayarisha mwenyewe. Allah hajamuandaa kiumbe akasema huyu nataka awe mbaya, huyu awe muovu, huyu nataka atende dhambi tu. Hakuna kiumbe aliyetayarishwa hivyo. Mtu mwenyewe ndiye anayeamua, mimi nataka niwe muovu, mimi nitafanya hayo ya dhambi, ndo ninayoyapenda. Sasa likitokezea jambo, yakija mbele yako mazingira ya kwamba ufanye jambo la dhambi, huo ni mtihani wako, unatakiwa uidhibiti nafsi yako isiende kwenye hiyo dhambi. Hili ni jukumu lako wewe. Usije ukasema Mungu ndio keshaniandikia. Tumeambiwa tangu tumboni kwa mama unaandikiwa kama wewe ni shaqii au saidi, utakuwa umekosea. Allah hajamuandaa kiumbe wake akasema huyu nataka awe shaqii, huyu nataka duniani awe muovu. Hajaandaliwa kiumbe hivyo. Uovu mtu huwa anauchagua mwenyewe, anaupenda mwenyewe, na mwenyewe kwa sababu kaupenda ndo anaishi nao, anaishi akiwa muovu mpaka siku zake za kufa zinafika, anakufa yeye ni muovu. Kwa hiyo kwenda na tabia njema, hili jambo Allah ametaka tulifanye sisi. Sisi wenyewe ndo tujipambe na tabia njema, tujue kupanga na kuchagua, hili linafaa, hili halifai. Huo ndo mtihani wako wewe binadamu uliopewa. Hili ni zuri, hili baya. Wewe ndo uchague, uchague zuri na uache baya. Mmenifahamu vizuri? Kwa hivyo kasema Allah yuko kama mwangalizi tu kwa sasa, just for supervisory purposes. Kwa sasa, kwa sababu kaumba viumbe, kawapa akili, kawatukuza kuliko viumbe wengine, anawapa mtihani nani atafanya vizuri na nani atafanya vibaya. Huwa alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Allah ndio aliyeumba uhai huu mlionao utakaokatishwa na kifo, halafu akatengeneza uhai mwingine usio na kifo wa baadaye wa milele, ili huu uhai utakaokatishwa na kifo autumie kama ni mtihani kwenu.
Akutafuteni nani atakayefanya vizuri. Ayyukum ahsanu amala, yupi kati yenu atafanya amali njema. Sasa wewe unajiridhia tu, unaenda na mazingira, unaangalia watu wanavyofanya, wakikosea na wewe unakosea, wakiharibu na wewe unaharibu, inakuwa unajiharibia mwenyewe. Unayoyafanya yanahifadhiwa, na hizo ndo amali zako. Kuna siku unakuja kukaguzwa, wewe ulikaa duniani miaka 80, miaka yako 80 umeitumia hivi. Kwa hiyo haya uliyoyafanya ndani ya miaka 80 hayapendezi, na madamu umefanya sivyo utaadhibiwa. Kwa hiyo Allah akatuweka tukiwa tuko huru, tena tuna khiari, akatuacha hivyo, ndiyo mtihani wetu. Anamtafuta nani atakayefanya vizuri. Ndo akasema fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna, mimi nimewaacha katika mazingira mko huru na mna khiari. Atakayejituma kufanya mema, akawa na tabia ya uchamungu, akatekeleza yale mazuri niliyoyatangazia, mimi nitamrahisishia. Yani juhudi utakayofanya wewe, taufiki ya Allah inakuja mwisho. Ukionekana unajitahidi kwenda kwenye mema, Allah anasema atakusupport, atakusaidia, atakurahisishia hayo mema yawe ndo tabia yako muda wote utakaoishi. Lakini uanze mwenyewe. Hakusukumi Allah kukwambia wewe, si nimekuamrisha hili, mbona ufanye, utalifanya hilo. Allah hamsukumi mtu kufanya jambo la kheri, wala hamdhibiti mtu kwa nguvu zake aache jambo la shari. Kama una jambo lako la shari unalipenda, Allah anakuona kama unafanya, lakini hatumii nguvu kukudhibiti ili uache. Akwambia wewe, si nimekukataza hili, tena unafanya kwa nini? Ulifanyi, nitakuzuia. Hakuzuii kwa sababu uko huru, tena una khiari, tena uko kwenye chumba cha mtihani, na kwenye chumba cha mtihani mtu haambiwi jawabu. Siku zikiisha ndo utakokwenda utakuta matokeo yako. Lakini na upande wa pili, hili ni upande wa watu wanaofanya vyema. Man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna, atakayetoa akamcha Mungu akayatekeleza yale mazuri, fasanuyasiruhu lilyusra, mimi nitamrahisishia iwe ni wepesi kwake kufanya hayo mema. Nikiona jitihada yake ninamsapoti kwenye jitihada yake. Wa amma man bakhila, upande wa pili sasa, atakayekuwa ni bakhili, wastaghna, halafu ni mbinafsi, wakadhaba bilhusna, na kayakadhibisha yale mazuri. Sifa hizi ni kinyume na zile tatu za mwanzo. Kwa watu wema kuna i'ta, ata, huku kwa wabaya kuna kinyume chake, bakhila. Ata katoa, bakhila kabania, hakutoa. Wataka kamcha Mungu, huku kwa watu wabaya istaghna. Mtu mustaghni ni yule mbinafsi ambaye hataki kuongozwa, hataki kuambiwa hili sitaki, hili nataka, hataki kuelekezwa hata na aliyemuumba pia. Huyo ndo anaitwa mustaghni, yani katosheka na akili yake ya kuzaliwa na elimu yake ya chuo kikuu, anajiona yeye anajua kila kitu, mambo yake yanayaweza mwenyewe, kwa hiyo hataki kuambiwa jambo. Huyo ndo mustaghni. Fa amma wa amma man bakhila, atakayekuwa ni bakhili, neema za Allah hazitumii vizuri alizopewa. Wastaghna, katosheka na akili yake ya kuzaliwa, hataki kuelekezwa wala kuamrishwa wala kukatazwa, anatosha kuiendesha nafsi yake mwenyewe kwa akili yake. Wakadhaba bilhusna, na la tatu, yale mazuri yaliyoambiwa na Mola wake kayakadhibisha yote, yeye ndo kayaona mabaya, mazuri kayakadhibisha. Atakayeonekanwa na Mola wake hili ndo chaguo lake, Mola wake ndo kajiweka mwisho vile vile, anasema fasanuyasiruhu lilusra, huyu naye nitamrahisishia hayo magumu, hayo mazito ya kumpeleka motoni aliyojichagulia, nitamrahisishia. Ndo utakuta tupo duniani lakini hatufanani. Mwingine anakesha usiku, anafanya ibada, analia, machozi yanamtoka Kwa kuogopa kuja kukutana vibaya na Mola wake, akaswali akaomba msamaha. Lakini mwingine usiku huo ndo anakesha kwenye kumbi za starehe na anaridhisha roho yake kwa kila zuri analolitaka yeye. Hajui kwamba zinaa mbaya, atazini maisha yote. Hajui kwamba wizi mbaya, ataiba ili awe tajiri. Hajui kwamba dhulma imekatazwa, atadhulumu ili yeye awe juu. Sasa Allah akikuona unafanya hivyo, anasema nitakurahisishia. Ukenda kwenye mema Allah anakurahisishia, na ukenda kwenye mabaya Allah anakurahisishia. Kila kitu kiko possible hapa duniani, wewe mwenyewe ndo ulichagua. Lakini aliyerahisishiwa mabaya, Allah anasema wama yughni anhu maluhu idha taradda, anajivuna kwa sababu duniani ana mali, ila tu mali yake haitamsaidia kitu atakapoteketea kwenye moto wa Jahannam. Fa andhartukum naran talazza, ninakutahadharisheni na moto ambao ni moto unaowaka, unateketeza kila kinachotiwa humo ndani. La yaslaha illa al-ashqa, hatoingia kwenye moto huo isipokuwa mtu muovu. Alladhi, muovu ambaye kadhaba watawalla, yale yaliyotakiwa na Mola wake yeye kayakadhibisha na akayapa mgongo. Kwa hiyo yeye hataki kusikia habari ya mawaidha wala kusoma Qur'ani wala kuambiwa hili jambo ni dhambi, hataki kusikia hivyo vitu. Huyo atakuwa ni mtu muovu na anaingia motoni. La yaslaha, hatouingia moto huo illa al-ashqa, isipokuwa mtu shaqi ambaye ni muovu. Alladhi, muovu ambaye kadhaba watawalla, kakadhibisha yale maagizo aliyopewa ya dini akayaweka nyuma ya mgongo. Yeye mbele yake kaweka vitu alivyotaka mwenyewe. Wasayujannabuha al-atqa, na moto huo atauepuka mtu mwenye takwa, mcha Mungu. Alladhi yu'ti malahu yatazaka, mtu ambaye hata akimiliki mali anatoa mali yake kwenye njia za kheri ili ajitakase mbele ya Mola wake, asiende na lawama. Anatoa mali yake kwenye njia za kheri, yatazaka, ili ajitakase mbele ya Mola wake, asiende huko akiwa na lawama, kalaumiwa. Wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza, na huyu mwenye kutumia mali yake katika njia za kheri hampi yoyote katika neema alizopewa na Mola wake ili apate mrejesho. Yani mtu akitoa sadaka au akitoa zaka ya wajibu, hamtaaradhi yule aliyempa, kwa sababu nimekupa changu, basi utafanya hivi au ufanye hivi, au ukamwandama kwa masimbulizi, kama si mimi wewe usingekuwa hivyo, wewe ulikuwa huna kitu, mimi ndo nimekupa changu. Hampi mtu neema aliyopewa na Mola wake kwa kutaka aje amlipe, illa btighaa wajhi rabbihil a'la, ila huyo anayetoa katika neema alizopewa anatoa kwa kutaka radhi ya Mola wake mtukufu, wala saufa yarda, na karibuni hivi ataridhika. Ndugu zangu, katika aya tulizopitia kuna kitu kimoja nataka tumalizie nacho. Kuna kitu kimoja, viko vingi vya kujifunza, lakini uwezo wa akili bora upewe jambo moja, mawili au maneno machache ambayo akili inaweza kuyahifadhi ikayafanyia kazi, kuliko kupewa mtu maneno 100 alafu asiondoke na hata moja. Kuna kitu hapa ni kimoja tu, nataka hicho ndo tupei concentration, tukizingatie sana. Kitu chenyewe mote tulimopita kuambiwa usiku mchana, jua na mwezi na vitu vingine, tukaambiwa anaapa muapaji na usiku, anaapa na mchana. Kitu kimoja cha kuzingatia hapa ni matumizi ya wakati. Matumizi Ya wakati. Nimesema hapa hadithi, Mtume katuambia siku ikianza tu inakuambia wewe binadamu, mimi ni kiumbe mpya wa Allah, nimekuja kwako. Wewe leo utafanya mambo mengi, mambo utakayoyafanya wakati mimi siku leo ndo nipo, mimi ndo nitakuwa shahidi wako. Kwa hiyo Jumamosi ya leo ni shahidi wa kila mmoja wetu. Jumamosi hii huyu aliitumia kuanzia asubuhi, kafanya hichi, kafanya hichi, kafanya hichi, kafanya hichi, kafanya hichi. Kwa hiyo hebu nufaika na mimi, yaani mtu unufaike na wakati. Tunachojifunza kila sekunde ya maisha yako, madamu uko hai, unaweza ukanufaika nayo, ukafanya la kheri lenye thawabu, na kama hukufanya la kheri lenye thawabu, utafanya jingine la shari lenye dhambi. Na tuseme wewe uwe muungwana, hufanyi dhambi, lakini mvivu hufanyi na ya thawabu. Hiyo siku unaiacha blank, hairekodi kitu. Kwa hiyo wewe una zero. Utakwendaje kwa Mola wako ukakutane na wenzako mlioishi pamoja? Muda ndo ule ule, wao wameghili wakavuna mengi, wewe unaenda una zero, huna kitu. Hiyo siku si ndo mtu anajitafuna vidole vyake mwenyewe, akasema laiti ningelimfanya mtume ndo kiongozi wangu, ya laiti ningeliifata njia ya mtume wa Mungu. Najuta kwa nini nilimfanya fulani akawa rafiki yangu. Kuwa na urafiki na fulani ndo maana nimepotea. Rafiki yangu ndiye aliyenipoteza kwenye haki, wakati haki ilikuwa imeshanijia. Yani yauma yaadhu dhalimu ala yadaihi, kuna kuja siku huko tunakokwenda siku ya Kiyama, mtu aliyedhulumu nafsi yake kwa kuto kufanya mambo ya kheri, wakati nafasi ndo hii ndo hizi hizi dakika za usiku na mchana. Wengine mbona wanajituma wanafanya kheri, wewe hutaki kufanya kheri, dakika zinapita tu hufanyi kitu, au ukifanya unafanya kibaya, unajilimbikizia mwenyewe, hapa umefanya baya hili, hapa umefanya baya hili, baya. Kutwa ikipita ushafanya mengi tu, maovu matupu. Sasa siku inafika, tunapelekwa kwenye uwanja kwa ajili ya hisabu na malipo. Unawaona wenzako ulioishi nao wako kama weye, wengine umewazidi hasa kwa elimu, wewe umesoma, wao hawakusoma, lakini wenzako walithamini wakati wakanufaika nao wakaufanyia mema. Sasa unamuona mtu na mijimali yake ya akhera, mithawabu yake yanapimiwa, halafu wewe unakodoa macho, unaambiwa huna kitu au una dhambi tupu. Ndo hapo yauma yaadhu dhalimu ala yadaihi. Hiyo ni siku ambayo mtu aliyeidhulumu nafsi yake kwa kuto kufanya mazuri yatakayomfaa akhera atakuja kujiuma vidole, anatafuna vidole vyake kwa masikitiko. Yakulu, atasema ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, ya laiti na mimi ningelikwenda ile njia aliyopita mtume, yani ningelimuiga yeye nikamfuata yeye. Hapa akitajwa hata huna habari nayo, lakini akitajwa msanii ndio wewe unahemkwa, unamshabikia. Ikitajwa mtume, ikitajwa Qur'ani, ikitajwa hii dhambi, hata huna habari, husisimkwi na roho. Likitajwa unalolipenda ndo unaonyesha reaction. Siku hiyo utakapokuja kuona matumizi mabaya ya wakati wako, hukufanya yale ambayo kwa siku hiyo ndo yanauzika, yako sokoni, yamepigwa thamani, wenzio wanalipwa. Wanalipwa kwa swala zao, saumu zao, sadaka zao, wanalipwa kwa miamala mizuri na wenzao, yani tabia njema walikuwa nazo wanalipwa. Wewe vyote hivyo huna. Wewe siku zote unaishi na jirani yako hamsemi. Wewe siku zote ni mtu wa majanga tu katika ardhi hii, huna tabia nzuri.
Sasa siku hiyo utakuja kujitafuna vidole ujute, useme ya laitani takhadhtu ma'a rasuli sabila, ya laiti na mimi ningelishika ile njia alopita mtume nikamfuata. Walomfuata mtume wale leo ndo wenye maisha mazuri. Ya wailata, utasema ole wangu, nimekula hasara, ninakwenda pabaya. Laitani lam attakhidh fulanan khalila, ya laiti kama sikumfanya fulani ndo akawa rafiki yangu. Wewe una shoga yako au shoga zako ndo umewashiba, hampangi ila mnapanga majanga tu katika maisha yenu, halafu wenyewe mnafurahia, mnajiona mmewahi. Kwenye kheri hamuonekani. Una marafiki wabaya, mashauri wanayokupa hayana tija, lakini mwenyewe ndo unafurahia maisha yako ya dunia mpaka unaondoka, marafiki zako wanakuwa wamekutelekeza, wamekuweka pahala hakuna manufaa. Siku hiyo ndo unakuja kusema ya laiti nisingemfanya fulani kuwa rafiki yangu, lakini ya laiti haikusaidi kitu. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh jaani, rafiki yangu fulani ndiye aliyenipotosha na Qur'ani iliyokuwa na mwongozo sahihi, wakati Qur'ani mimi nimesoma, nimesomeshwa Qur'ani naifahamu, lakini sikuifata Qur'ani kwa sababu ya rafiki. Laqad adallani ani dhikri, rafiki yangu amenipoteza nikaiacha kuifata Qur'ani, baada idh jaani, baada ya kwamba Qur'ani niliifahamu, ilinifikia, niliisoma. Wa kana shaitanu lilinsani khadhula, na hivi ndivyo itakavyokuwa, kwa sababu anayefanya maovu duniani hufanya kwa ushawishi wa shaitani, lakini baada ya kufanya binadamu maovu yake, shaitani humruka akamtelekeza. Akishakwenda binadamu kwenye majanga, shaitani anasema simo, sihusiki na kupotea kwako. Kwenye sura ya 14, Suratu Ibrahim, Allah anatusimulia jinsi shaitani atakavyotoa hotuba yake ya mwisho motoni. Watu watakapoingizwa motoni, watu wote mle motoni watakuwa wanamtaja Ibilisi, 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 shetani kanipoteza, shetani. Kwa hiyo mle motoni, walioko motoni watakuwa wote walioingia mle kama jela vile. Wanaokutana jela huwa wanaulizana, kwani mwenzangu ulifanya nini mpaka ukaja huku? Niliiba kuku wa jirani. Weye, mimi nimepewa kesi ya kubaka. Weye, mimi ni jambazi wa kutumia silaha. Wanapeana maelezo. Sasa mpaka nimekamatwa ilitokezea hivi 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 hivi. Kwa hiyo na motoni wote watakaokuwa motoni wasema shaitani bwana katushawishi, katuzaini. Tulikuwa tunaambiwa habari za huku, lakini tukapuuza, tukaendekeza nafsi, tukafanya hivi. Kwa hiyo watamtaja sana shaitani. Allah anatuambia shaitani atakaposikia mle motoni, maana yeye ndio yumo humo humo, atakaposikia anatajwa tajwa sana, atakuja kukaa katikati ya moto wa Jahannam kwenye mimbari yake ya moto, aseme hotuba yake watakayoisikia watu wa motoni wote. Anawakatisha mazungumzo yao, stori hizo anasema mimi sizitaki. Kwa hiyo hiyo aya inasema waqala shaitanu lamma qudiya al-amru, shaitani atasimama aseme baada ya hukumu kumalizika. Wa motoni wameshaingia motoni na wa peponi washaenda zao peponi. Allah atujalie sisi tuwe ni watu wa peponi sote na wazazi wetu na vizazi vyetu, atupeleke peponi, tusiwe watu wa motoni. Lakini watakao kwenda motoni watakaposema shaitani katuzaini, shaitani atasimama awaambie, inna Allaha wa'adakum wa'da alhaqi, nyie watu nye, Allah aliyokuahidini yote yalikuwa ni ya kweli, katimiza. Wa wa'adtukum, na mimi kweli nilikuahidini ahadi zangu, Fa akhlaftukum, lakini sikutimiza hata moja, sikuwa na uwezo huo. Allah akakwambieni nimekuwekeni duniani kwa muda, kesha mnaondoka, alafu nitawafufua, nitawalipa. Mimi nikakwambieni hakuna kufufuliwa, hakuna moto, hakuna hukumu, hakuna chochote. Sasa nyie mmenisikiliza mimi, si ndio hayo mlioambiwa yashatimia? Aliyokuahidini Mola wenu yote katimiza. Mmekaa duniani, umri ulipokusha mmekufa, mmekaa barzakhi kaburini, kesha kufufueni, kesha kuhukumuni kwa mlioyafanya. Kila mtu kaonyeshwa mambo yake aliyofanya duniani, na huwezi kubisha hata moja, kwa sababu ushahidi upo. Sasa aliyokuahidini Mola wenu katimiza. Mimi nilokuahidini ilikuwa uongo, sikuwa na uwezo wa kutimiza, lakini mnanilaumu vipi? Wama kana liya alaikum min sultani, mimi sikuwa na nguvu yoyote ya kukulazimisheni. Mimi mliniona, nilikujieni na fimbo, nilikwambieni msipofanya hivi nitakufanyeni hivi. Sikuwa na nguvu ya kukulazimisheni mfanye maovu. Illa an da'autukum fastajabtum li, isipokuwa uwezo wangu duniani ilikuwa ni kule kukushawishini, na nyinyi mlikuwa kiulaini mnanikubalia tu, kila ninavyokushawishini mnanikubalia tu. Sasa hilo kosa langu, si kosa lenu wenyewe. Fala talumuni, komeni, msinilaumu mimi. Walumu anfusakum, laumuni nafsi zenu wenyewe. Yani nyewe wenyewe ndo wakujilaumu, msinilaumu mimi. Bilisi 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 bilisi, sihusiki mie na kupotea kwenu, uzembe wenu wenyewe. Fala talumuni, musinilaumu mimi. Walumu anfusakum, jilaumuni wenyewe. Ma ana bimusrikhikum, hata mkinilaumu siwezi kuwaokoa hapo mlipo. Mshahukumiwa ndo mshahukumiwa tu. Wama antum bimusrikhi, hata na nyinyi hamna uwezo wa kuniokoa mimi. Sote tushahukumiwa, ndo tuko hapa, tutumikie tu, hapana kulaumiana hapa. Ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhi, mimi siwezi kuwaokoa na wala nyinyi hamuwezi kuniokoa. Kwa hiyo kila mmoja atagharimika kutokana na matendo yake mwenyewe. Lawama zitaisha, watabaki watu watumikie adhabu. Haivumiliki, lakini ndo hamna jinsi, hakuna mahala pengine kwa kwenda. Saidna Ali amesema, an-nafsu tabki lidunia, nafsi ya binadamu inalilia mafanikio ya dunia. Ukiona watu waliofanikiwa na wewe unataka uwe miongoni mwao. Siku zote tunapiga hesabu za maendeleo tu ya dunia yetu. An-nafsu tabki lidunia, nafsi ya binadamu inalilia dunia. Waqad alimat, na kwa hakika nafsi inajua, anna salamata fiha, kwamba salama ya mtu hapa duniani tarku ma fiha, ni kuachana na mambo ya dunia. Wewe lengo lako la kukaa hapa ni mahala pa muda, upo kwa ajili ya kuchuma ya akhera yako, lakini kwa sababu ndo upo duniani, hujakatazwa kuyafanya yale mahitaji yako ya lazima ya hapa duniani, kwa sababu ndo upo. Unahitaji kula, kuvaa, pa kukaa na mambo mengine yote hayo unatakiwa uyafanye kwa namna ambayo kule kuyafanya kwake unapata thawabu. Kwa hiyo upate faida ya dunia na akhera. Kwa muumini ndo anavyotakiwa. Lakini kuendekeza upande mmoja tu wa dunia, upande wa akhera ukawa huwekezi kitu, ukafanya jambo upate faida moja tu ya dunia, akhera hujatengeneza kitu, hii inakuwa ni uzembe. An-nafsu tabki lidunia, nafsi inalilia dunia. Waqad alimat, na kwa hakika nafsi inajua, anna salamata fiha, salama ya mtu hapa duniani, tarku ma fiha, ni kuachana na mambo ambayo malengo yake ni dunia tu. La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha, hakuna nyumba huko atakayokwenda kuikaa mtu baada ya mauti, kaburini na kuendelea. Illa alladhi, isipokuwa ni nyumba ambayo Kana qabla almauti yabniha, huyu mtu mwenyewe alikuwa anaijenga kabla hajafa. Upo duniani leo, lakini uzuri wa kaburi lako unauandaa mwenyewe, uzuri wa matokeo yako siku ya hisabu unauandaa mwenyewe. Wewe uko duniani, lakini unaitengeneza hapa akhera yako. Fa imbanaha bikhairin, ikiwa mtu kaijenga nyumba yake ya akhera kwa kheri, taba maskanuhu, makazi yake ya akhera yatakuwa mazuri, kayaandaa mwenyewe. Wa imbanaha bisharrin, na ikiwa mtu kaijenga nyumba yake ya akhera kwa shari, kafanya maovu tu, khaba baniha, mjenzi wa nyumba hiyo atakuwa hana pa kufikia, kaenda patupu. Kwa hiyo uko hapa umejenga jumba la gharama, lakini siku ukifa unakwenda kaburi lako hukuliandaa vizuri, kaburi linakuwa baya, hukulitayarisha. Hapa unaondoka una pesa nyingi, umewaachia warithi, unakokwenda we masikini, huna hata kitu kidogo cha kutumia kwa sababu hukuandaa kitu. Hapa una marafiki, ukifika kule unatelekezwa, uko peke yako mpweke. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Siku ya Kiyama mtu atamkimbia ndugu yake. Yani huwezi kusema nitafute ndugu zangu tupange mashauri, unamkimbia ndugu yako. Wa ummihi wa abihi, mtu atamkimbia na mama yake na baba yake. Wa sahibatihi wa akhihi, atamkimbia na mwenziwe katika ndoa. Kama ni mume hana haja na mkewe, na kama mke hana haja na mumewe. Yani hata ikitokezea muone kwa mbali anamkimbia. Kwa nini? Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi, kila mtu siku hiyo kesi yake anaiona nzito, jambo lake linamtosha mwenyewe. Anahisi fulani yule akiniona nilimfanyia mischief, nilimfanyia kitu sio kizuri, akiniona leo atanishtaki, ataniongezea kesi. Kwa hiyo mnakimbiana. Kwa hiyo una enjoy kwa kuwa una support, ni mtu maarufu, una watu, lakini ukifa inakuwa ni lako peke yako. Sasa dunia umeiandaa ni nzuri, lakini akhera ukimaliza muda wako wa duniani hujaandaa kitu. Kwa hiyo ndo maana Saidina Ali akasema la dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha, hakuna nyumba kwa mtu ambayo baada ya mauti atakwenda kuikaa kwenye maisha yajayo, illa alladhi, isipokuwa nyumba ambayo kana qabla almauti yabniha, yeye mwenyewe alikuwa ndiyo anaijenga kabla ya mauti. Amali zako unazozifanya hapa uzifanye ili ziwe na faida unakokwenda. Hufanyi kwa ajili ya akhera, hii unajiharibia mwenyewe. Fa in banaha bikhairin, ikiwa mtu nyumba yake ya akhera kaijenga kwa kheri, twaba maskanuhu, makazi yake yatakuwa ni mazuri. Wa in banaha bisharrin, mtu akaijenga nyumba yake ya akhera kwa shari, khaba baniha. Bani ni mjenzi, yule mwenye kujenga. Kama kajenga nyumba ya akhera kwa shari, mjenzi huyu akienda huko hana pa kufikia, ndo ambiwa khaba, kaenda patupu. Utafikia huko, utaenda huko huna pa kufikia, huna nyumba. Lakini walioandaa mambo yao mema wakajipanga vizuri, huko wanaenda wenyeji, wana maisha ya amani na utulivu. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Eleweni, waliokubali kufata uongofu wa Allah hawana hofu wanakokwenda wala hawana huzuni. Lakini walioukataa uongofu wa Allah ndo wataenda huko wakiwa na hofu na huzuni, hawana makazi mazuri, hawana amani wala utulivu wa nafsi zao. Aya hizo tulizopitia hapa na hadithi zinatufunza haya maisha tunayoishi yanayopitiwa na siku moja moja ndo rasilimali zetu. Tujitahidi kufanya mazuri mengi. Haya mazuri tunayoyafanya hapa ndiyo rasilimali yetu tutakayokwenda kulipwa, tukajikuta ni matajiri wenye maisha mazuri ya akhera. Kama hatufanyi mema, Tutakwenda kujikuta huko sisi masikini, hatuna mtaji wowote wala mahala pa kufikia. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu. Sasa nauliza mimi, nishahi kuwasikia watu kama wawili wakasema kwamba wale watoto wachanga anaweza kwenda, sio wanaweza, wanaenda kutiwa motoni wengine. Sasa nikauliza wanaenda kutiwa motoni kwa nini na hawajafanya makosa? Nikaambiwa kule kule siku ya Kiyama wataswaliwa, yani wataulizwa maswali, akisema swali baya ataingizwa motoni, akasema nzuri ataingizwa peponi. Kwa hiyo mimi nikaambia shaka, kwa sababu mimi nishazika mtoto, lakini hata dua simuombei, maana naona ndo hana makosa. Ndo nikaambiwa kwamba muombe, pengine ndo hao miongoni wataenda motoni. Je, swala hili la kuwa watoto wachanga anaweza kwenda motoni ni kweli au nini watu tu?
Suala la kuwa watoto wachanga wanaenda motoni si kweli kwa sababu aliyekuwa anahesabiwa matendo yake ni mtu ambaye kaja duniani akafikia umri wa balighi, ule umri wa taklifu. Pale alipoanza kuwa anaweza kupata thawabu na dhambi, ndo anaanza kuhesabiwa pale. Aliyefariki mchanga hana kosa, au aliyefariki mwenda wazimu, yule mwenda wazimu wa kuzaliwa nao, yule hana makosa, kwa sababu ibada zote tunazoambiwa tufanye, sharti ya ibada awe ni mtu baligh, aqil. Umefahamu eh? Kwa hiyo mtoto mdogo hana makosa na hatoadhibiwa kwa sababu hajafanya makosa. Wallahu a'lam.
Dua muombe.
Hana makosa, sasa unamwombea dua nini? Lakini unaweza kumwombea dua mtoto wako, haikatazwi kumwombea dua, muombee dua.
Na mwingine? Uje mic. Labda atakwambia wewe.
Naam, kuna mwingine mwenye swali? Yupo?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa najjina minadh dhulumati ila nur birahmatika ya azizun ya ghafur. Rabbana wa auzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallin wa la mudillin, silman li awliyaika wa harban li a'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nu'adi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa ilayka tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.